Kikombe kisipojaa, Mungu anakuwa ametulia, anakuwa amenyamaza, kwa sababu anasubiri kwamba iko siku pengine kabla kikombe cha ghadhabu hakijajaa, mtu huyu ataweza kutubu. Ndio maana unaweza kuona watu wanaishi wanafanya dhambi, watu wanatenda uovu na bado wanaendelea kufanikiwa. Unaona watu wanafanya machukizo na bado wanaonekana ni watu wa maana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anacho kikombe chake. Kikombe hiki Mungu hamwadhibu mwanadamu mpaka ifike kimefurika. Ghadhabu yake imefika mahali imefurika, imejaa, ndipo Mungu anajidhihirisha na kutoa adhabu. Nazungumza na mtu ambaye yamkini yako mambo mabaya unayofanya, ziko dhambi nyingi unafanya, yako matendo mengi mabaya unayoyafanya, na unawaona wacha Mungu unawadharau, unasema mbona na wao wako tu kama mimi, unaona mbona na wao tu niko kama mimi na nimewazidi. Nataka nikwambie iko kikombe cha Bwana ambacho kinakusanya kila kitu unachokifanya, na ikifika mahali kikombe hicho kikijaa, ndipo unaona mtu anapata adhabu ya kushangaza. Kikombe cha Mungu, kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Kule kwetu kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anajiita mchungaji wa wapagani. Akifa mpagani alikuwa anavaa yale manyangala nyangala ya miguuni, anavaa yale, anavaa na ngozi ya nyani, anacheza mchezo wote, anasema yeye ni mchungaji wa wapagani. Akawa anafanya mambo hayo muda mwingi. Watu wanamwambia habari njema za Yesu, yeye hana habari, yeye hawaelewi, anaona ni wajinga, wanakuwa kama wachezao machoni pao. Wanamwambia Bwana, shetani hana huruma. Shetani hana huruma. Hata ukimtumikia vipi, hawezi kukupa mshahara mzuri. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hata umtumikie vipi kwa uaminifu, mwisho wake ni kukunyonga na kukuua. Ukimwona mkulima, mfugaji wa kuku, anamlisha kuku vizuri, lengo lake ni moja tu, anataka kuku anenepe, na akishanenepa amchinje ale nyama. Ndio lengo la mfugaji kuku yeyote. Hilo ndio lengo la shetani. Anakuonyesha wewe mrembo, ukipita mahali wanakupigia unasema wewe ndio mrembo, wanasema Mungu fundi, na wewe unabadilisha na makogo unatembea, lakini mwisho wa siku ni kukuchinja, ni kukuua, ni kukumaliza. Haleluya! Kimbia mapema. Sema amina kama unaelewa. Yule baba akaendelea, yeye hakujua, akafikiri shetani atamlipa mshahara, akaanza kuwa maarufu, watu wakaanza kumpenda, wanamsifia, wanamuita sijui Sambota, wanamuita sijui nani, akawa anajiita mchungaji wa wapagani. Na kwa sababu wapagani wako wengi, wanywa pombe ni wengi, akawa na watu wengi wanamsifia. Lakini siku ya siku hata hajaumwa, kikombe cha ghadhabu ya Mungu kikajaa, akaanguka na akafa bila hata kuugua. Ni kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumvumilia mwanadamu wakati kikombe cha ghadhabu yake hakijajaa. Lakini kikombe kitakapojaa, nataka nikuambie, yako mambo mabaya ambayo yatakupata wala hautasahau.